E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha. Baada ya Maimartha bwana kuwa ameibuka na histori kwamba yule Mwarabu dadi sponsor wa Yammi ambaye inasemekana Yammi alimuiba kutoka kwa Gachi, yule jamaa bwana, kumbe bwana alikuwa na mke. Sasa yule mwanamke bwana amemtoroka mchizi na amebeba kila kitu ndani. Maimartha akampigia Yammi, Gachi pamoja na Mwarabu mwenyewe kuzungumza nao.
Hivi una habari huyo Mwarabu mke wake kamkimbia kisa wewe?
Hapana bwana Damai, usiseme hivyo.
Haki ya mama, mke wake ameacha gorofa, ameacha magari ya kifahari, kaondoka na nguo zake peke yake. We habari hizi unazo?
Sio za ukweli bwana Damai.
We huyo Ahmed si anauza viwanja Kisemvule?
Eh, kwa heri Damai.
Ah, kweli nini mke wake si mrangi na muhindi?
Kweli.
He, jamani kumekucha, nawaambia kumekucha. Ahmed yule Mwarabu wa Gachi na Yammi, sasa hivi ndo Mwarabu wa Yammi. Unaambiwa kazi yake yeye anauza viwanja Kisemvule, tena anauza bei nzuri. Unaambiwa huyu mke wa Ahmed hatunaye, alimvizia Ahmed hayupo, akaingia ndani akachukua kila kilicho chake, nguo, mitandio, viatu, akatoroka kusikojulikana, akaacha gorofa. Unaambiwa anaishi kwenye gorofa mbili, akaliacha gorofa, kaacha magari ya kifahari. Hivi unajua magari ya kifahari wewe? Hayo ma Black Mamba sijui manini yote kaacha huyo mke wa Ahmed, akatoroka peke yake. He. Gachi gachi gachi. Atuambie, anafahamu kwamba yule mke mwenzao ashaondoka, kaondoka kakimbia, kisa wao. Haya, kumekucha. Gachi mama.
Ah.
Oh, salamu alaikum.
Eh. Waalaikum salaam.
He, Gachi.
Shikamoo dadangu.
Marahaba mdogo wangu. Hivi Gachi unafahamu?
Kwema.
Mwenzangu huku hali mbaya. Mwenzangu mke wa Ahmed ametoroka nyumba yake, kaliacha gorofa, ameacha magari ya kifahari, kisa wewe na Yammi.
Eh. Ah, ah. Tafadhali sana dadangu, usiniingize kabisa, usiniingize, usiniingize.
Eh, ah,
Mm-mm. Hapana jamani, usiniingize kwenye hizo shutuma mimi, hapana.
Yule Mwarabu sisi tulianza kumuona kwako, ghafla ndo tukaanza kumuona tena na Yammi.
Sijawahi kuposti popote wala kutangaza popote mpaka kupelekea kuharibu ndoa ya mtu.
Eh,
Ila kama sasa kuna vitu vimetokea kupelekea kuharibu ndoa ya mtu, mimi sihusiki. Naomba mnitoe kabisa, sipo huko jamani.
he, kwa hiyo Yammi ndo amevunja ndoa ya Ahmed.
Mi sijui, ndo kwanza naniambia.
Nazungumza na kaka Ahmed.
Eh, ndio ndio.
Nini habari kaka Ahmed?
Safi kabisa.
Ah, hongera. Naona mradi wa Forodhani unaenda vizuri.
Naam, naam. Eh, nashukuru Mungu.
Asante, lakini unaonekana kama wewe sio Ahmed mwenyewe, wewe ni swaiba yake.
Hapana, ni mfanyakazi wake.
Ah, mfanyakazi wake.
Mm.
Mwenzangu, inaonekana bosi wako ameshikwa, ameshikika na Yammi. Halo? Huyu sijui rafiki yake bi mkubwa, maana kusikia jina la Yammi tukakata.
Huyu anasema eti kila kitu, nguo, viatu, mitandio. Huyu akasa kwambia Maimartha sina hamu. Huyu akasa kwamba hivi kuna Waarabu weusi kweli? Huyu anasema hao ni Wasomali. Huyu anasema ndio wapo. Huyu anasema wapo tele, tena wakija huko Tanzania wakisema hawajui Kiswahili unaweza ukawapiga, yani ni weusi ti. Huyu akaja akasema Black Arabians. Huyu akaja akasema wako tele Saudia, Katari. Saudia Katari sana. Hapa alikuwa anaonyesha kwamba Saudia hatari sana. Waarabu walioa wa Misri, wa Sudani.
Huyu akaja akasema kwamba kwa nini Kisemvule lakini? Huyu anasema anapajua maana yeye mwenyewe Mai andiko ndiko anakokaa. Anapajua maana yeye mwenyewe Mai ndiko anakokaa. Huyu akaja akasema kwamba anajua mbona tuna sali kanisa moja. Haya, huyu akaja sasa pia kwamba kwa hiyo huo mbea amekupa Gachi sio? Huyu akaja akasema ni mjinga sana huyu Maimartha. Akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema huyo mwanaume mwenyewe kwamba huyo mwanaume mwenyewe haonekana tu chocho kwa chocho. Kwanza wadada wanaogombania wanaume humu kwenye social media wote ni wajinga. Yaani hata wanajizalilisha, baada ya siku atarudi kwenye ndoa yake. Wacha wajimalize na kuonesha maungo yao nje. Hapa sijamuelewa hapa mwanzo, huyo mwanaume mwenyewe haonekana tu chocho kwa chocho, sio maana gani hapa. Yakasa kwamba kwanza mke wake hawamfikii kwa uzuri, alafu ni mpole, ila wanaume bwana wakiamua kucharuka wanabeba hadi machizi. Huyu akaja akasema pia kwamba ila hii dunia bwana inaenda kasi sana. Mtu ana mke wake na wewe kwamba unahashukwa kumposti posti mitandaoni hivi. Wanasema wadada tuna nini, lakini hujui huyo mke alipendwa kama wewe, na kama kaamua kumchiti, ipo siku hata wewe pia atakuchiti. Yani siku hizi wanawake tumekosa aibu kabisa na haiba ya kike na huruma kabisa. Anasema Mungu atupe tu neema ya kujitambua kwa kweli. Akasema kwamba mwanaume naye kiranga alikuwa anamposti. Huyu akaja akasema kwamba hatukuja hapa kucheza. Huyu akasema kwamba eti huyu mke wa Ahmed hatunaye. Anasema hii kauli inatumikaga kufikisha ujumbe wa maumivu. Sasa wewe vipi Maimartha? Huyu akaja akasema ila Maimartha bwana unasema hatunaye kama mtu kafariki jamani. Kwa sababu kwamba Mai maneno anatoaga wapi? Eti sijui rafiki yake bi mkubwa. Maimartha hili tangazo la viwanja, kwa sababu kwamba mitandio na nguo ndio kabeba kila kitu, ila Maimartha hapana. Nachompendea Maimartha hajui kukasirika. Tukana ufanyeje, lakini yeye katulia tu, hana hata habari. Kwa sababu kwamba michepuko inakuaga na vishindo sana. Kwa hivyo hawa wawili kutungiana mpaka nyimbo, mwenye mume wake ametulia na anasoma mchezo. Hawa wawili wote wanachezewa na dadi wa. Huyu akaja akasema kwamba nikiamka tu asubuhi lazima nipite kwenye peji ya Maimartha. Kwa sababu kwamba kuuza viwanja tu ndo kumekuwa na gorofa na magari ya kifahari jamani. Kwamba kuuza viwanja tu ndo okay, ndo kuwa na ghorofa na magari ya kifahari kweli jamani, hebu tuambieni. Maimartha bwana, umetutangazia viwanja kijanja sana. Huyu akasema kwamba Maimartha akapita na mfanyakazi wa kwamba akapita na mfanyakazi wa Ahmed. Dalali wa viwanja Kisemvule anasema wewe unamjua vizuri Ahmed Salum. Unaanza kumuita dalali kweli na viwanja, kwamba dalali kweli wa viwanja. Anasema wakati mtu tajiri mkubwa, anasema muwe mnafuatilia watu historia zao jamani kabla ya kuwazungumzia.